Kwenye taarifa nyingine, hakimu wa mahakama ya Milimani siku ya Jumatatu atatoa uamuzi kuhusu kesi inayomkabili mkimbizi ambaye ni raia wa Marekani ila ni mzaliwa wa Kenya, Kevin Adam Kang'ethe, anayedaiwa kuhusika na mauaji ya msichana katika taifa hilo la Marekani. Kiongozi wa mashtaka ya umma aliomba hukumu yake ifanywe na nchi moja katika nchi ya Marekani, manake mauaji hayo yalifanyika katika taifa hilo tarehe 31 mwezi wa Oktoba mwaka 2023. Hakimu Lucas Onyina anatarajiwa kutoa uamuzi huo kuhusiana na maombi hayo. Wahusika katika kesi hiyo wanatarajiwa kumjibu kiongozi wa mashtaka ya umma ndani ya siku 3. Kang'ethe alikamatwa katika klabu moja eneo la Westlands siku ya Jumatatu baada ya kukimbia mkono wa sheria kwa miezi 2 sasa. Kang'ethe anadaiwa kuhusika na mauaji ya Margaret Mbitu kati ya mwezi Oktoba na Novemba tarehe 4 mwaka jana.
In concurrent to these proceedings, the existence of E354 of 2024, which application on a cursory perusal, they were seeking to detain the respondent before you for a period of 30 days.
To be placed on reasonable bond terms based on the following points. Number one, the respondent has a brother who lives here in Kenya.
The prosecution counsel is given time to put in the affidavit he has indicated he intends to file in opposition to bail on bond. The same be filed and served today upon the counsel for the respondent, who shall then be at liberty to file a response, if any, by the close of business on 2nd of February this year, that is tomorrow. Number two, the counsel for the respondent is also given time to file and serve replying affidavit in regard to the notice of motion dated 31st of January 2024 and filed on the same date. The said replying affidavit be filed and served within the next 3 days.